Mtazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha Morning Trumpet na sasa ni wakati wa mapitio magazeti ya siku ya leo. Na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mwananchi, pamoja na magazeti ya kimichezo Championi, pamoja na gazeti la Dimba. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni Maalim Seif atema nyongo, ni baada ya kupewa kadi nambari 1 ACT Wazalendo, atoa ya moyoni kuhusu Lipumba, awataka wabunge CUF kusuka au kunyoa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, na kama tunavyomwona hapo aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad akionyesha kadi namba 1 ya chama cha ACT Wazalendo baada ya kukabidhiwa rasmi na kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe wa pili kushoto jijini Dar es Salaam siku ya jana. Wadaiwa kufa kwa kunywa gongo, habari ni katika ukurasa wa 3. Tanzania ya mwaga misaada nchi zilizokumbwa na maafa. Aliyebambikiwa kesi ya mauaji ageuziwa kibao, habari ni katika ukurasa wa 3. Anne Makinda afichua alivyotukanwa matusi na mengi asimulia alivyoagana na mkurugenzi mipango IPP. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Chama awatuliza mashabiki Simba, ni wakati draw ya robo fainali CAF ikipangwa leo, asema hata wakija Esperance. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Yanga yaitafutia pumzi Alliance, Mourinho asema Mbappe ana thamani kuliko Messi na Cristiano Ronaldo. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe. Katika habari picha hapo tunaona ni Lionel Messi katikati akiwa mazoezini na wachezaji wenzake wa Argentina kujiandaa na mechi ya kirafiki dhidi ya Venezuela kesho kutwa kabla ya kuvaana na Morocco Jumanne. Hiyo ni mara ya kwanza kwa Messi kujiunga na kikosi hicho tangu michuano ya Kombe la Dunia. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Tanzania yaisaidia dawa na chakula nchi tatu. Habari ni katika ukurasa wa 8 kama inavyoonekana katika habari picha. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi na waziri wa afya, ustawi wa jamii, wazee na watoto Ummy Mwalimu wakiwa na balozi wa Malawi Glad Chembe Munthali, balozi wa Msumbiji Monica Musa na balozi mdogo wa Zimbabwe nchini Martin Tavenika wakipokea misaada ya dawa na vyakula ambavyo serikali ya Tanzania imetoa kwa nchi zao ambazo zimekumbwa na maafa ya mafuriko kufuatia tufani iliyokumba eneo hilo la kusini mwa Afrika. Maalim Seif apewa kadi ya kigogo aliyeenda CCM. Habari ni katika ukurasa wa pili. DART yaongeza mabasi barabarani. Habari ni katika ukurasa wa 8. Traffic yazindua operesheni kudai bilioni 14 za faini. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na hospitali Benjamin Mkapa yapandikiza figo mara 3. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, Mogela awafunda Stars wapinzani wa Simba CAF hadharani leo. Olomide ahukumiwa miaka 2, faini milioni 14. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, ni Koffi Olomide. Lakini habari nyingine, mlinzi wa Michael Jackson atoa ushahidi na Niyonzima aahidi makubwa Simba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni fukuto la Maalim Seif apewa kadi nambari 1 ACT, asema kama CUF walidhani chama ni majengo amewaachia. Profesa Lipumba aonya wanaochoma bendera, ataka waliokuwa kwa Seif warudi kujenga chama. Msajili polisi wawashukia wafuasi wanaofanya vitendo vya kihalifu. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania kama anavyoonekana hapo katika habari picha. Lakini habari nyingine, pacha watatu wazaliwa, wawili wameungana. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Tanzania yatoa msaada wa chakula, dawa kwa Msumbiji, Zimbabwe na Malawi. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa mwisho umeandika hatima ya Simba kujulikana leo, draw ya robo fainali CAF. Habari ni katika ukurasa wa mwisho.
Koffi ahukumiwa kwenda jela. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika habari picha hapo ni ushindi, beki wa timu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala akishangilia bao alilofunga wakati wa mchezo wa hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa Afrika uliochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga ya bariki yajibu kutua Msimbazi. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Maalim Seif ataja sababu 15 kujiunga ACT. Zitto amkabidhi kadi namba 1 Zanzibar bara yatetema. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, na kama wanavyoonekana hapo katika habari picha. Habari nyingine, Tundu Lissu amchambua Maalim Seif asema ameshusha Tanga, amepandisha Tanga. Habari ni katika ukurasa wa 5. Mwaimu wenzake sasa kwenda mahakama kuu. Habari ni katika ukurasa wa 2. Azaliwa na vichwa viwili, baba ataka kumzika hai. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima. Na ukurasa wa mwisho kumeandikwa kituo kinachofuata, hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Tanzania Daima. Suarez kuiwahi Man United, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na kumbe Niyonzima alicheza mgonjwa, habari ni katika ukurasa wa 19. Azam FC yaanza kuivutia kasi Kagera Sugar, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, Maalim Seif namba 1 ACT ni baada ya kuongoza vigogo waliokuwa CUF kupokewa rasmi ACT Wazalendo na kupewa kadi. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, na kama wanavyoonekana hapo katika habari picha. Majaliwa azitaka benki kutafakari kuhusu riba. Habari ni katika ukurasa wa 5. Ajifungua watoto watatu, wawili wameungana kifuani. Habari ni katika ukurasa wa 3. Tanzania yasaidia dawa chakula nchi tatu zilizokumbwa na kimbunga. Habari ni katika ukurasa wa 2, na kama inavyoonekana hapo katika habari picha. Na daladala Mbeya zarejea kutoa huduma, Moshi hali bado tete. Mwanamuziki Koffi Olomide afungwa kifungo cha nje. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Msola ampa mbinu Aussems. Kocha Taifa Stars apewa mchongo kuiua Uganda. Na katika habari picha hapo ni kiungo wa Taifa Stars Mudathir Yahya kulia akijaribu kumtoka beki Erasto Nyoni katika mazoezi ya Taifa Stars kwenye uwanja wa Boko Veterani Dar es Salaam siku ya jana. Magazeti ya kimichezo, gazeti la Champion limeandika habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, Simba yatikisa Afrika, CAF yaipandisha chati, Yanga yatupwa chali, yatupwa mbali, kumradhi, Waarabu waweseka wakisubiri ratiba leo usiku, Tanzania mbioni kuingiza timu 4, habari ni katika ukurasa wa ndani. CAF yachochea vita ya Aussems Zahera Dar es Salaam, waziri amsogezea Zahera shilingi bilioni 1.5 za usajili Yanga. Kipa Stars avunjika mkono mazoezini. Kagera apiga la 13 Simba ikiua Taifa Stars bao 2-0. Ukurasa wa mwisho umeandika Solskjaer, Man United walicheza kama enzi za Mourinho. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Azpilicueta asema tutamaliza 4 bora England. Ospina atoka hospitali. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huyo ni kipa wa Arsenal ambaye anacheza kwa mkopo kwenye kikosi cha Napoli, David Ospina. Gazeti la Dimba, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba kama kawa Taifa yaendeleza ubabe kwa Ruvu Shooting, yaipiga bao 2-0. Zahera arejesha mabao ya Yanga, Yanga yafungulia mlango nyota wake Madrid yahamia kwa Main. Habari ni katika ukurasa wa 24. Du Mourinho atajwe tena Chelsea. Beki Roma mikononi mwa Man United. Habari ni katika ukurasa wa 6. Na Niyonzima asema Simba itacheza fainali. AS Vita yainyima Simba Sports Club striker. Habari ni katika ukurasa wa 2.
Ukurasa wa mwisho umeandika wataachia Real Madrid ya goma kukata tamaa ya hamia kwa Main. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mwananchi, gazeti la Championi pamoja na gazeti la Dimba. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa atakuwepo Faraja Sendegea kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante.